Kidogo kuhusiana na usajili wa Shomari Kibwana ama Kibwana Shomari ambaye amesajiliwa kutokea Mtibwa Sugar. Je, ni kweli usajili ambao ameufanya Yanga wanaenda kuweza kuziba pengo la Juma Abdul, kwa sababu Kibwana Shomari ni beki wa kulia na usajili wameshakwisha kuweza kuukamilisha. Mtazamo wako na tunakoelekea kwanza kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini je, kiwango ambacho amekuwa nacho Shomari ama Kibwana Shomari?
Kibwana Shomari ni mmoja wa wachezaji wazuri kwa Young Africans, no doubt ni mchezaji mzuri. Young Africans wamefanya dili nzuri kuja kuliziba pengo la Juma Abdul. I don't know kama litakuwa ni moja ya dili ambalo litaenda kuziba moja kwa moja pengo la Juma Abdul Mnyamani kutokana na uwezo wa Juma Abdul, lakini ni wazi kwamba Young Africans wamefanya usajili bora mzuri ambao kwa kiasi kikubwa unakwenda kuwa faida kwa upande wao Young Africans ambao dili hilo wamelikamilisha kwa kiasi kikubwa. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana Mtibwa, amekuwa na wakati mzuri sana kipindi ambacho alikuwa amefanikiwa kuweza kuwa sehemu ya kikosi hicho. Ameonyesha kiwango bora ambacho hatukijui ni kwamba ana uwezo wa kuhama na uwezo wake ule ule kuelekea katika klabu ya Young Africans, ndicho ambacho hatuna uhakika. Kwa baadhi ya wachezaji wengi wameondoka katika timu tofauti tofauti, akiwemo Haruna Shamte wakati akiwa kwenye timu aliyotoka, lakini pia baadhi ya wachezaji wameshindwa kuondoka na kile wanacho nunuliwa nacho, yani ile thamani ambao wanakutwa nayo sokoni. Kwa mfano unakutana nyanya sokoni ambayo imeiva, unaichukua kwa thamani ile ile. Sasa mara baada ya hapo kwenda kuitumia itakuwa na thamani ile ambayo ulinunulia. Hicho ambacho sina wasiwasi nacho. Sina neno la moja kwa moja la kusema kwamba Kibwana Shomari anaweza kwenda kuperform kama Juma Abdul, ama anaweza kwenda kuperform kama sehemu ya watu ambao wanaweza kuwa na kiwango kikubwa zaidi ya Juma Abdul, ama kawa chochote zaidi ya hicho, lakini ukweli ni kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri, amekuwa na wakati mzuri. Timu ya taifa pia alishawahi kuitwa Kibwana Shomari. Kwa hiyo nadhani Young Africans wamefanya replacement nzuri, wamejitahidi kuweza kwenda na wakati, wamejitahidi kufanya replacement sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu kama wameshindana na Juma Abdul wafanye nini? Wameona wamchukue Kibwana Shomari, ni moja kati ya wachezaji wazuri actual ambaye kwa kiasi kikubwa atakwenda kuonesha kile ambacho yeye wamemchukulia ama waweza kumchukua kwa thamani yake, licha kwamba nashangaa sana na baadhi ya wachezaji pia na wenyewe wamekuwa katika wakati huu ambao nadhani ni wa analog. Hakuna matangazo yanayokuja moja kwa moja kutuambia ana thamani gani sokoni, amechukuliwa kwa kiasi gani, na tuweze kufahamu. Baadhi ya vitu vingine ni tetesi na tunapokea kama sehemu ya taarifa zetu za ndani ambazo kwa kiasi kubwa pia hazitakiwi kutoka. Sasa sioni kama ni jambo sahihi. Tujue Shomari ama Kibwana Shomari ana thamani kiasi gani. Nakumbuka wakati anauzwa Harry Maguire pale Manchester United ama ananunuliwa, ni moja kati ya wachezaji ambao thamani yake ilitajwa moja kwa moja. Yes, watu walikuwa wanapima sasa kwamba thamani ya yule mchezaji, yani pesa aliyonunuliwa nayo na kila anachokionyesha, je, vinaendana ama anastahili kuongezewa zaidi? Ndicho ambacho natamani kuona kwa Kibwana Shomari. Young Africans wamemthamini kiasi gani? How much wamemthamini, alafu anakuja kuonesha nini, anakuja kuinvest nini Young Africans, anakuja kutatua nini Young Africans? Je, anakuja kuwa Juma Abdul mpya ama anakuja kuwa zaidi ya Juma Abdul? Tungetakiwa tujue thamani yake, lakini hilo ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani tunaendelea kufanyia marekebisho, kujua na kuweza kuona namna ambavyo uwezekano na kile ambacho kinaweza kufanyika na kuwa sehemu pia ya mchango mkubwa wa mchezaji chochote, na marekebisho yanaendelea kufanyika hapo. Nadhani tunaendelea kuonana sawa kwa kile ambacho baadhi ya picha pia kina Kibwana Shomari tuendelee kumuona na haya ambayo yamefanyika ni moja kati ya vitu vikubwa. Yes, mambo yanakwenda vizuri. Fundi mitambo, mambo yanaendelea kwenda vizuri na kwa kiasi kikubwa nadhani tujadili kwa pamoja no doubt kuhusiana na ukweli kwamba Kibwana Shomari ni moja kati ya wachezaji ambao Young Africans nadhani no doubt wameweza kujitahidi kuweza kufanya usajili ambao unakwenda sambamba zaidi.
Sawa, na kuna mmoja huyu anasema, huyu ni Rajaiti Tanzania, anasema kiwango cha Kibwana ni kizuri, usajili tulivu, big up sana chama langu lakini big up sana kwa Deo Malingoti. Lakini kuna huyu Meruti Simon anauliza, tumalizie hapa, anasema hivi Chama anakuja Yanga kweli au ni utani tu? Wadau scenario ulisema unayo hii scenario, alafu tumalizie hapa baadhi ya watu wachache.
Tutakwenda nayo. Faridi Musa kwanza, tuanzie hapo. Faridi Musa anaelekea Young Africans. Chanzo kimesema kwamba deal done. Senzo mwenyewe amekamilisha ili deal la Faridi Musa. Lakini Patrick Aussems ni moja kati ya watu ambao kwa kiasi kikubwa huenda dakika yoyote akaonekana Jangwani. Ni moja ya maswahiba wa karibu sana wa Senzo, na wakati wa kuondoka hakuwa moja kati ya watu walioruhusu kuondoka kwake. Lakini pia Clatous Chama, Young Africans pia ni deal ambalo liko kwenye yuko dilema pia kuweza kuamua Na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo naona nikupe scenario ambayo niliipitia na kuweza kuitambua. Watu wengi pia wanauliza sana kuhusu swala la Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji bora wa VPL, the MVP, lakini pia kiungo bora wa VPL, lakini pia namzungumzia mchezaji bora kwenye kombe la FA. Kabla sijajibu pia niwape historia kidogo ya usajili wa Chama kabla hajaja Simba na nini ambacho kimsababisha pia kuja Simba. Lakini Chama alipokuwa Lusaka kabla yake klabu yake pia ambayo alikuwa anaichezea ilimsumbua sana kwenye malipo yake. Ilifika wakati Chama akagoma kwenda mazoezini. Mara baada ya viongozi wake pia wakamuita mara kadhaa kuongea naye, lakini alikuwa nakumbuka wakati huo alikuwa nahodha wa timu hiyo. Chama akafungia ama akaweza kuwafungia vioo, akaondoka Zambia na kuja Tanzania. Kwa kiasi kikubwa alipofika Simba hakumwamini sana ama hakumwamini sana. Hapo awali Chama aliwahi kwenda pia Misri, hakufanya vizuri, hilo pia likawapa shaka Simba. Mohamed Dewji akamwambia Chama acheze, akionyesha kiwango dau lake litapanda. Simba akampa dau dogo tu la dola ilikuwa ni dola ilikuwa 35 sawa na milioni 80 kwa mwaka mmoja. Lakini mkataba ulipoisha, kwa mujibu wa akaunti ya Simba tarehe 26 Juni 2019 walitangaza ameongezewa mkataba wa miaka miwili. Lakini vyanzo vya vyenyewe pia ambavyo nimekuwa navyo pia ambavyo ni kwamba alipewa dola 75,000 sawa na milioni 170 hivi. Mara ya pili dau lake likawa ni zaidi ya lile la awali. Siku zote pia naheshimu klabu inasema nini na sio wengine wanasema nini, kwa sababu ni rahisi kuwa na ushahidi kwa kuwa mhusika alisema. Zipo tetesi kuwa kutoka upande wa pili ambazo zinasema kwamba Chama hakusaini mkataba ila alisaini mkataba wa awali. Kwa maoni yangu sidhani kwamba kwa sababu Chama alishafuatwa na vilabu vya South vyenye dau kubwa, lakini mkataba wa miaka miwili na Simba unambana zaidi. Bado ana mkataba wa miaka miwili na Simba. Watu wake wa karibu pia wanasema uamuzi wake wa kusaini miaka miwili ulimuumiza sana, kwani angeweza kupiga pesa nyingi sana kipindi hichi. Kama kuna mengine nadhani tutaendelea kujuzana na kuweza kuyasema, lakini hayo ndio ambayo nayafahamu kwa sasa hivi. Fatma Chikawe, moja kati ya wadau wa soka, pia ananiambia nisimfokee.
Sawa, haina shida. Tumalizie kwa baadhi ya wadau ambao wanatufuatilia.
Yes, naomba nitamalizia pia kuhusiana na over the roll yaliyofanyika kwa afya ya soka letu hapa Tanzania.
Sawa. Sawa. Big up sana kwa Mwanahamisi Sapi, lakini pia big up sana kwa Ali Mambi Kill anasema kwamba nadhani muda sio mrefu wana Yanga tutarudisha afya zetu. Haya, big up sana pia kwa Salumu Mgegero, lakini pia Huseni Msaga, Apollo Malco, lakini pia Yohana Halinga Junior 07, Yahaya Mjela, lakini pia big up sana kwa Mohamed Chipuli, lakini pia big up sana kwa Sabri Mohamed, lakini pia big up sana kwa Catherine Joseph, lakini pia Deo Malingoti na pia Elibariki Elinema, lakini pia Musa Ramadhani, Jackie Sawisisa, Simon Charles, Patrick Lwenzegule, lakini pia George Kimaro, Jacob Boniface, lakini pia Jackson Penfort, Duncan Joseph na wengine wengi ambao walikuwa wakitufuatilia moja kwa moja. Asante sana kwa kuifuatilia Voice Kitaa TV. Chochote cha kumalizia hapa tuondoke kwenye kubwa zaidi?
Nadhani kabla ya kumalizika kwa dirisha la usajili tutashuhudia mengi sana bwana John, lakini of course ni pongeze pia afya ya soka la Tanzania kupitia TFF, lakini pia wadau kama Yanga na timu zingine mbalimbali, Simba. Nadhani tunaendelea kuona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi. Naona baadhi ya mchakato ambao inaendelea kufanyika kwa afya la soka letu. Nadhani tunaweza kufika mbali zaidi kama tutatuliza akili mara baada ya haya yote ambayo yanachukua nafasi. Tunaweza kufika mbali kama tutakuwa na wakati mzuri zaidi wa kuona nini na ni wakati gani pia tufanye nini kutokana na haya ambayo yanaendelea. Mimi ni kuage kwa kiasi kikubwa, ni kuage na nikutakia wakati mwema pia wa utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali. Tulikuwa live hapa na John Martin. Mimi naitwa Kevin Novat. Kwa kiasi kikubwa niseme tuko sambamba na tuko vizuri pia kwa kiasi kikubwa kwa yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi.